Swala la sukari limetokea, limekuwa janga la taifa. Mbunge mmoja tu wa Kisesa amejitokea kutetea wananchi, lakini wamemwamba msalabani. Luhaga Joseph Mpina, mbunge wa Kisesa, ambaye wengi wapinzani tunamuunga mkono na wananchi wanamuunga mkono. Sukari imekuwa anasa, kunywa chai ya rangi safarini anasa, imekuwa kama wine. Kwa hiyo tuseme sisi kama Chadema tunamuunga mkono Mpina, tunampa, hatumumki mpole. Wamemgonga tu kiatu kama chura vile, lakini wanampa umaarufu, wamfukuza baki sisi, asibaki CCM, awe nje ya CCM. Bado Mpina amejaribu kuthubutu kutoa sauti ya mwisho, manake wasiposema wakina Mpina, kwa hali tulionayo mawe yataongea. Asante sana.
Labda una neno gani kwa Mpina sasa kuhusiana hiki ambacho kimekuwa kikiendelea hapa katikati?
Tulijua Mpina angehukumiwa kwa sababu CCM haipendi msema ukweli. Ukisema ukweli ndani ya Chama cha Mapinduzi unapewa adhabu kama alizopewa Mpina. Kwa hiyo tuliyajua hayo na yeye aliyajua, sio kwamba alikuwa afahamu kwamba atapewa adhabu. Ndani ya bunge la sasa hivi, bunge bila wapinzani sio bunge, imebaki kuwa kwaya au kiturano. Ni watu ambao wanapiga makofi, wanaunga, wanajua viongozi wao wa serikali wanataka nini. Bunge kama muhimili unaojitegemea, lakini umebezi kuwa mtiifu kwa muhimili mwingine wa serikali. Kwa hiyo wabunge wengine wanatenda ndani ya serikali. Kwa hiyo wanahofu wakipinga kama Mpina wanaweza kufungiwa michoro yao kama wakina Kasheku Msukuma hao. Wakati mwingine wanatoka mishipa, wanaweza kufikiri nimepata mbunge, unamwazimia mwenzio ambaye anatetea wananchi, wakati wananchi mwenyewe Geita vijijini wana shida na bei kubwa ya sukari, lakini kwa sababu ni mchimbaji madini na anavitenda na serikali, basi anajitahidi sana kuhakikisha anaisapoti hata ikifanya ujinga. Kitu cha namna hiyo tunasema wabunge wa CCM mwakani, wananchi popote mnapotusikiliza, wasipewe ridhaa tena ya kuongoza kwa sababu wamekuwa wabunge mizigo.
Hai hai wababa twende, wababa twende, hai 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 hai, Msigwa, Msigwa, Chadema, kula zote kwa Msigwa, Msigwa wetu namba moja, kula zote kwa Chadema, hai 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 hai, viva Msigwa, hai hai. Aya ya Chadema, Chadema yetu namba moja we Chadema, aya ya Chadema, namba moja we Msigwa Chadema.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.